Habari za wakati mpenzi mtazamaji wa Mashwishi TV. Ebana, hiki ndicho alichokisema Ahmed Ally baada ya kupangwa kwa group stage Champions League 2023 2024 Group B ambapo Simba ameweza kupangwa na ASEC Mimosas, lakini Galaxy na Wydad Athletic. Na ukitizama hapo grupu limechangamka kweli kweli, lakini pia watu wengi sana wameweza kuzungumza namna ambavyo Simba inaonekana kukutana na grupu la kawaida sana, grupu ambalo anaweza kulimudu ukilinganisha na klabu ya Young African. Ameweza kuandika kama ifuatavyo: ukiwa timu kubwa ukipangwa na kundi lolote lile litaonekana umepangwa na vibonde. Ukiwa na timu ndogo ukipangwa na kundi lolote lile linaonekana umepangwa na kundi gumu. Na ukitizama hapo wanaosema wamepangwa na kundi gumu ni Young African, ambapo timu ambayo inaonekana ni Giant Al Ahly, ambapo wameweza kuonyesha namna ambavyo wamereact baada ya kupangwa na kundi hilo la Group D. Akaendelea kusema kiuhalisia hakuna kundi gumu, ni udogo wa timu yenu, na hakuna kundi jepesi, ni ukubwa wa Simba yetu. Maoni ya wadau mbalimbali ambao umeweza kuandika kwa upande wa comment, naweza nikakusomea hapa ndugu mtazamaji, uweze kuenjoy na uweze kufurahia kile ambacho kimezua mjadala mkubwa sana baada ya group stage kupangwa. Na ni hii hapa. Mmoja anasema ha, kumbe hamnaga vibonde, ni udogo wa timu tu. Mwingine akasema hujaulizwa na mtu, hayo ni yako, tukutane uwanjani. Mwingine akasema tukutane robo finali. Mwingine akasema kwa hiyo hapo timu ipi unailinganisha na Belouizdad au Al Ahly? Leo Galaxy kawa mkubwa. Mwingine akasema timu kubwa huanzia ugenini, nyie mnaanzia wapi? Mwingine akasema hapo ulitaka kusema. Mwingine akasema ni Al Ahly bingwa wa Misri, Belouizdad bingwa wa Algeria, Yanga bingwa wa Tanzania, Medeama bingwa wa Ghana, Simba bingwa wa wapi? Hili ni swali la moja ya shabiki wa Young Africa ameweza kumuuliza Ahmed Ally, na hii ni reaction baada ya Ahmed kuiponda. Lakini pia akasema Ahmed, mwingine akasema kaka, kutwa nzima ni kusema Yanga, sasa liwe ngumu liwe jepesi, sila Yanga. Wewe mkubwa kaonyeshe ukubwa wako, kelele nyingi za nini? Ahmed akamjibu akamwambia nawashwa. Umewashwa wapi? Umewashwa wapi? Nimeisema Yanga. Na ukitizama hapa reply zikawa ni nyingi sana, wakawa wanajibizana. Mwingine akasema kwani huoni we Zuchu nini? Mwingine Ahmed, mwingine akamjibu ana kitu huyu kina mnyemelea inafaa. Bana mwingine watu wakazungumza sana. Hawa Galaxy inabidi walipe kile walichokifanya wakati ule. I am not gonna lie, ile mechi imechukua muda mrefu sana kutoka kichwani kwangu. Makolo mna ukubwa gani? We jamaa jau sana. Mwingine akasema walimtaka Barcelona amekuja jirani yake. Mwingine akasema well said Semaji. Mwingine akasema kama unaamini tutafika nusu finali gonga hapo. Huyu kaweza kutoa takwimu ya matokeo ya kundi D. Akasema Young African aliwahi kucheza na Medeama akafunga 1-1. Mwingine akasema Young African akicheza na Belouizdad ni 1-1. Medeama Al Ahly 0-1. Al Ahly Young African alifungwa 5. Medeama na Belouizdad 1-1. Medeama. Hizi ni takwimu ambazo ameweza kuzionyesha huyu jamaa ambaye pengine Amezungumza kinagaubaga namna ambavyo yeye anaona itakuwa. Ili kundi gumu kwa Simba hili. Mjue sana Mungu uwe na amani ndipo mema yatakujia. Hii ni komenti ya mtu mwingine ambaye anakuambia itakuwa wewe ndio unamiliki akaunti ya Simba, maana maneno ni same to same, maandiko ni wako this time mpaka final inshallah. Mwingine akasema wanavimba. Mwingine akasema hii imeenda, washaanza kusema kundi jepesi kwetu, kiumbe ni udogo wao. Mwingine akasema halafu waambie kwenye ligi ya mabingwa hamna vibonde. Sasa hao vibonde wametoka wapi jamani? Yule miwani mtoto ameelewa. Lakini mwingine akasema na tuwakumbushe kwamba hao hapo bado hatuna furaha mpaka waseme. Mwingine akasema wasemao wamepangwa kundi gumu ni kutokana na uwezo wao mdogo. Wakumbuke hata Jwaneng Galaxy na Athens Mimosas kila mmoja anyway, kama hapangwi kundi gumu. Mwingine akasema wanaria na utopolo wakapangane, walifikiri wakati ule sasa ulikuwa tunacheza. Mwingine akasema hakuna mbeleko huko Makolo. Mwingine akasema kwanza tuna hasira, huyu ni shabiki wa Simba. Mwingine akasema mbona maneno mengi sana, Oktoba si mbali. Ukitazama comment ni nyingi sana ndugu mtazamaji wa Mashwishwi TV. Mwingine akasema kwa mimi nimefurahi sana hawa walisha Galaxy watalipa kile walichotufanyia. Huyu ni shabiki wa Young. Mwingine akasema na katika hao wote waliopangwa wamekutoka katika hatua muhimu. Kwa wao unaona Simba ndo kibonde wao. Galaxy aliwalaza viatu na viatu kitandani. Wydad ndo kabisa kawatoa mkarudi zenu home, najiita mmekufa kiume. Huyo Ases ndo aliwatungua kabisa. Sasa unawezaje kusema ni kundi jepesi kwenu? Nendeni tusilaumiane mkishatolewa, alafu Yanga huyo robo. Mwingine akasema tunaomba mseme mapema nani mbovu kati ya kundi D, sio tumpige mtu nje ndani mwanze kusema kuwa ni vibonde. Mwingine akasema Ahmed Ally, sasa nyie ni wakubwa wa robo au ama wa kundi, akili kisoda, alafu malofa wako wanakuona bonge la jitu, kumbe kilaza tu. Haya ni maneno ya mashabiki mbalimbali kutoka Simba, lakini kutoka Young African. Nini maoni yako baada ya kupata taarifa hii? Tuandikie upande wa comment ili tuendelee kuwa pamoja katika kuchambua mpira wa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante na karibu Mashwishwi TV, the brand of East Africa.